Tumeona Kongo mambo ambayo yametokea hapo, tumeshuhudia vurugu za kila aina, tumeshuhudia pia kelele za ndugu yetu Paul Kagame ambaye wazungu wanamuita Paul Kagame is a good dictator, wakimaanisha kwamba Kagame ni dikteta mzuri. Mnafahamu katika historia dikteta huwa ni dikteta tu, yaani hakunaga dikteta mzuri. Lakini ifahamike tu kwamba tumeshuhudia pia mauaji. Taarifa ambazo zipo ni kwamba miili ya watu imezagaa katika mji wa Goma na maeneo mbalimbali ambapo vikosi vya Rwanda wakisaidiana na M23 ama M12 ama M12 kama vile ambavyo wanavyotamka Wakongomani, wamekuwa wakisonga mbele kuelekea Bukavu. Lakini wameweza kurudishwa nyuma katika ule mpango wao wa kwenda kuikamata Kivu na baadaye basi kwenda moja kwa moja kuikamata Kinshasa, kama vile ambavyo alivyozungumza kiongozi ambaye sasa hivi ndo anaongoza kundi la M12 ama M23, namzungumzia Bertrand Bisimwa. Bisimwa huyu ambaye ndo alikuwa mwenyekiti mkuu pia wa uchaguzi uliofanyika Kongo mwaka 2018, akiwa karibu mno na Joseph Kabila, na baada ya Joseph Kabila kumlazimisha kumpa ushindi Felix Etienne Tshisekedi, ndo huyu Bisimwa akakimbia. Maana Bisimwa alitegemea kwamba mtu ambaye anatakiwa pewa ushindi aitakiwa awe ni Martin Fayulu. Ila kwa bahati mbaya sana Martin Fayulu ikaonekana akiingia madarakani maslahi ya Kongo atakuwa mashakani, kwa sababu Martin Fayulu alikuwa pia anachukuliwa kama ni kibaraka mkubwa wa Ufaransa ambaye alikuwa anaungwa mkono na kanisa la Katoliki ndani ya Kongo. Utakumbuka Joseph Kabila alitakiwa aondoke madarakani mwaka 2016, lakini ikashindikana mpaka uchaguzi mkuu ukafanyika mwaka 2018. Ifahamike tu kwamba Felix Tshisekedi hakuwa chaguo la Kongomani. Aliyechaguliwa na Kongomani alikuwa ni Martin Fayulu, lakini kwa maslahi mapana ya nchi, kwa maslahi mapana ya Kongomani na mipaka yake, Martin Fayulu alikuwa anahofia kwamba huenda angeigawa Kongo kwa Rwanda. Yaani kiongozi ambaye angetakiwa aigawe Kongo kwa Rwanda akawa ni Martin Fayulu. Hivyo Kabila alikuwa na nguvu sana, akasema nchi hii apewe Felix Etienne Tshisekedi. Sasa hiyo imeleta shida, hiyo imeleta shida kubwa sana. Sasa Bertrand Bisimwa huyu ambaye anaungwa mkono na serikali ya Rwanda, na serikali ya Rwanda inaungwa mkono na mataifa ya Ulaya kufadhili machafuko mbalimbali yanayoendelea nchini Kongo. Utakumbuka ya kwamba Rwanda ndio uchochoro wa kusafirisha madini mbalimbali kutoka upande wa Kongo Mashariki. Utakumbuka kwamba Kongo Mashariki ni ukanda ambao una utajiri mkubwa, utajiri mkubwa, utajiri wa watu na pia wa rasilimali. Sana sana rasilimali. Kuna ziwa kubwa kule ambao ni kitovu kizuri kwa biashara, uvuvi, kilimo na mambo ya usalama. Lakini pia vile vile kuna ardhi kubwa yenye rutuba ambapo zao la aina yoyote lile linakubali ndani ya Kongomani. Wakongo Mungu amewapa kila kitu isipokuwa amewanyima akili. Isipokuwa amewanyima nini? Akili. Lakini taratibu mmeanza kuamka. Ndio maana nikawasisitiza mwanzoni, nikawaambia ni ya kwamba Kongomani, ipiganieni Kongo yenu. Wakongomani, wekeni heshima kwa Kongo yenu. Mnawapigania wake zenu, mnawapigania watoto wenu, mnawapigania wazazi wenu, mnapigania ardhi yenu, mnapigania ardhi ambayo mababu zenu waliiacha. Wakongomani, ipeni heshima Kongo. Nafurahi kwa asilimia chache mmejitahidi sana Wakongomani kupigania Kongo yenu, mmejitahidi, lakini bado haitoshi. Nilishauri mimi ya kwamba katika ulimwengu wa sasa vita hivi vya kuviziana viziana vya risasi vimeshapitwa na wakati. Nikashauri serikali ya Kongo, sababu mna madini, Felix Tshisekedi, Wakongomani wote ambao mnanisikia, wekezeni nguvu zenu kubwa kwenye ulimwengu wa drones, kwenye ulimwengu wa electrical war, kwenye ulimwengu wa vita vya kisasa drones. Angalia Urusi kule. Yaani nyinyi mkiwa na uwezo wa drones, mnazinyanyua tu drones, mnatumia salamu zao M23. Lakini nikasema vile vile lazima Kongo iwe na kambi za kijeshi chini ya ardhi.
Kongo ni nchi kubwa, lakini Kongo na maadui wengi. Lazima Kongo iwe na ardhi, iwe na kambi za kijeshi chini ya ardhi. Lakini kama vile haitoshi, lazima Kongo ijenge makambi ya kijeshi mpakani. Kambi za kijeshi kubwa zijengwe mpakani. Lakini nashangaa kwamba mpaka sasa hivi Wakongomani hawana kambi za kijeshi mpakani. Nashangaa mpaka sasa hivi Wakongomani hawana hata drones za kutosha ili kuweza kupambana vita vya kisasa. Nashangaa mpaka sasa hivi Wakongomani hawana jeshi linaloeleweka. Lakini niwashauri pia Wakongomani, ili muweze kushinda vita, nyie adui yenu sio tu Paul Kagame peke yake, mna maadui wengi. Na tukazungumza ya kwamba kinachoiponza Kongo ni rasilimali zake. Kinachoiponza Kongo ni rasilimali zake. Ndio maana mnahitaji sana Wakongomani kupambana katika vita. Katika vita msiogope kufa. Msiogope kufa pale ambapo mnapigania malengo yenu. Angalieni Hamas walichokifanya pale Mashariki ya Kati. Angalia Hezbollah. Vita ni kafara. Kupigania ardhi lazima mjitoe kafara. Kujitoa kafara lazima mjitume mkapambania ardhi yenu. Kagame ni mshenzi, Kagame ni mpuuzi, anatumika vibaya. Kwa sababu Rwanda ni nchi ndogo sana. Nchi ndogo sana. Anaishutumu kwa maana kwamba Kongo wanawatesa na kuwanyanyasa na kuwabagua Wanyamulenge au Watusi waishio Kongo, akidai kwamba wale ni Wakongomani. Hatukatai Watusi ni Wakongomani, hatukatai Wanyamulenge Wakongomani, lakini hakuna njia yoyote mbadala. Yaani huwezi kuua watu kwa kilengo, kwa sababu ya kwamba tunalinda watu wako. Huwezi kuwalinda watu wako. Paul Kagame na viongozi wenzako na wengine wote, huwezi kuwalinda watu wako kwa kuua watu wengine. Hicho kitu hakipo. Yaani hakuna sababu ya msingi katika ulimwengu kwamba eti huyu nilimuua kwa sababu ya 1 2 3. Hakuna sababu ya kutoa uhai wa mtu. Hakuna. Yaani wewe ukiua mtu umeua, wewe ni muuaji. Oh, nimemuua kwa sababu alikuwa anamuonea. Hapana, hakuna sababu ya kuua mtu. Kwa Wanyarwanda, Watusi, Wahima ambao mna asili ya Ethiopia, tunafahamu mna asili ya Ethiopia. Wakongomani ndugu zenu, na sio ndugu zenu, Wakongomani wamewapokea hapo Kongo tangu mwaka 1500. Watusi, Wahima mmeingia Kongo mwaka 1500. Mmeingia Kongo kwa wingi mwaka 1885. Baada tu ya kufukuzwa, mmekimbia vita Ethiopia, mmekimbia vita na ubaguzi Rwanda, mmekimbia vita Burundi, mmekimbia vita Rwanda, uhaba wa ardhi, mmekimbilia Kongo. Wakongo wakawapokea, mmeishi Kongo, mmeoana na Wakongo, mnafanya kazi kwenye jeshi la Kongo. Mkongomani sio mbaguzi, isipokuwa Paul Kagame ni kibaraka. Paul Kagame ni uchochoro wa madini yatokayo Kongo. Nimemsikia Paul Kagame anasema kwamba yeye hahusiki na uwizi wa rasilimali za Kongo. Nimemsikia Paul Kagame kwamba hahusiki na uwizi wa rasilimali za Kongo. Nimemsikia vizuri sana akiwa anaongea. Lakini Jean Bosco Ntaganda alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Jean Bosco Ntaganda alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Anaua watu ili amiliki migodi. Jean Bosco Ntaganda alikuwa ni Mtusi. Nimemsikia Paul Kagame anasema kwamba yeye hahusiki na uwizi wa rasilimali za Kongo. Nataka kuuliza kwamba Nkunda Batware Mihigo tangu mwaka 2006, 2008 mpaka mwaka 2014 anakimbia Kongo, alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Madini yanapitia mpaka wa Nyeri mpaka Rwanda. Jean Bosco Ntaganda alikuwa ni nani? Alikuwa ni Mtusi wa Rwanda. Nakumbuka wakina Sultan Makenga. Sultan Makenga huyu alishiriki katika mapinduzi ya Rwanda 994. Alishiriki katika vita dhidi ya mauaji ya Watusi ndani ya Rwanda. Alishiriki. Martin Makenga, Sultan Makenga mwenyewe alikuwa anamiliki migodi ndani ya Kongo. Wanafahamu hilo. Nakumbuka wengi tu wakina Bisimwa hawa ni wahuni tu, wakina Bisimwa wahuni tu, wote hawa wanamiliki migodi ndani ya Kongo kwa damu za watu, kwa kumwaga damu za watu. Paul Kagame, Wakongomani watu wastaarabu mno, wamewapokea, wamewaalika jeshini, wamewapokea, wamepewa vyeo mbalimbali katika sehemu tofauti tofauti. Wakongomani ni watu wakarimu mno, ila wanapogeuka hamna bahati. Kwa hiyo nimemsikia Kagame anazungumza mengi sana, akisema yeye hahusiki na mauaji ya watu pale Kongo. Vikosi vya kulinda amani, nazungumzia MONUSCO kutoka Afrika Kusini, kutoka Tanzania, kutoka Malawi, kutoka Angola, kutoka mataifa tofauti tofauti.
Juzi tu hapa wanajeshi karibia wawili wameuawa wa Tanzania, wanajeshi wanne wamejeruhiwa wa Tanzania. Aliyewaua ni nani kama sio M23? Kagame anang'ata na kupuliza, anapenda kuaonekane yeye ni malaika, lakini ifahamike ya kwamba Paul Kagame muda umeisha. Muda umeisha kwa sasa hivi. Jitahidi sana usahihishe, ujenge jirani mwema. Umeshaichafua Kongo kwa miaka mingi, umeua Kongo kwa miaka mingi, muda umeisha sasa hivi Paul Kagame. Tafuta amani. Yaani chagua njia ya amani kuliko vita, sababu vita hautaviweza. Ikumbukwe ya kwamba unasifiwa kwamba una jeshi bora, una kila kitu. Hawa wanaokutuma wanakuharibu. Waafrika kwa Waafrika hatupaswi kuuana, kama ilivyozungumzwa Addis Ababa, Ethiopia 963 tarehe 25. Alizungumza mtu mmoja aitwa Kwame Osagyefo Nkrumah ya kwamba we must learn how to solve our problems without engaging in any kind of actual fighting. Lazima tujifunze kutatua changamoto zetu pasipo kutumia nguvu ya kijeshi. Sisi ni Waafrika. Na alizungumza Kwame Nkrumah ya kwamba sisi sio Waafrika kwa sababu tumezaliwa Afrika. Hapana. Sisi ni Waafrika kwa sababu Afrika imezaliwa ndani yetu. Hiyo ndio maana kubwa kuwa mtu mweusi. Ila ni hatari sana kuona mtu mweusi anatumika vibaya na wahuni, anaenda kuua watu weusi wengine kwa sababu ya madini, kwa sababu ya rasilimali. Paul Kagame, rizika na ulicho nacho. Wakongomani kwa asilimia kubwa pambaneni, kwa miaka mingi mmepambana. Huyu Kagame sio kumsikiliza, tunafahamu, lakini pia nisije nikaonekana mimi na misimamo mikubwa sana. Tunafahamu Jumamosi hii ya mwezi huu wa pili, Jumamosi ya kwanza kama sikosea mwezi wa pili, tunafahamu kwamba kuna kikao kikubwa kinafanyika Dar es Salaam, Tanzania. Paul Kagame amekubali atakuwepo, na Felix pia amekubali atakuwepo, na viongozi wengine nadhani kama akina Uhuru, kama akina William Ruto kutoka upande wa Kenya nadhani pia watakuwepo, na waandamizi mbalimbali, rais wetu Samia Suluhu Hassan pia atakuwepo. Kikao hicho kikao ambacho kitasimamia ukweli na vile vile vijeshi, mwanajeshi ama wanamgambo ama magaidi wa M23 waondoke katika ardhi ya Kongo. Nimepata taarifa kwamba eti wamesema wamesimamisha vita, hawataki vita tena. Wakiwa wanashinda wanaendelea kuua watu, wakiwa wanashindwa wanasema tunataka amani. Wale ni magaidi M23, wale ni wahuni, wale ni wauaji. Hakuna namna ya kuweza kumuona M23 kama ni wakombozi. Nafahamu Kagame anasema M23 ni wakombozi. Wale sio wakombozi, wale ni magaidi, wale ni wauaji ambao wanatakiwa waondoke katika ardhi ya Kongo. Nimesikia pia kwamba waganga na wachawi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, kutoka Uvira huko, kutoka Rubavu, kutoka Goma, kutoka Kisangani sijui huko, kutoka Lubumbashi, Katanga, ni kutoka maeneo tofauti tofauti, mmeenda kumtembelea Felix Tshisekedi na kumtia moyo. Sasa sijajua mmempa uchawi, sijajua waganga wetu. Lakini pia vile vile katika vita adui ya kuchagulia silaha. Ni vyema pia kutumia mbinu yote ile. Mambo yanapokwama, hata uchawi au ndumba tumieni, ili mradi adui aweze kuondoka katika ardhi ya Kongo. Mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya nasema sisi tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako, maana amani kama mbinguni. Ila amani hiyo iko mbinguni peke yake, maeneo mengine amani hiyo hakuna. Ila kwa kuwa mmeamua kumalizana, acha basi muendelee kumalizana. Mmeamua kukubaliana kuto kukubaliana katika mambo yenu, mmeona njia pekee ya nyinyi kumalizana, basi endeleeni kumalizana. Ila vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita pia vile vile havina mwenyewe. Vita pia havina macho, isipokuwa vita ni malengo. Nawashukuru Wakongomani, nawashukuru sana Wakongomani. Endeleeni kupigania ardhi yenu, msichoke. Endeleeni kupambana kumsupport Felix. Mnafahamu Felix naye ni kibaraka, lakini ametingwa, ila kwa asilimia kubwa amejitahidi sana. Tumpongeze Felix kwa hatua aliyofika.